Mbegu za ukuu. Tumetokea wapi? Kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 32, naye ataitwa mkuu, mwana wa aliye juu. Tumeongelea mtangulizi mzito na mzuri huko mwanzoni, nafikiri unakumbuka vizuri. Haya, sababu ya muda nitaanza moja kwa moja kuzungumzia mbegu za ukuu. Nikisema neno mbegu maana yake nini? Ni jambo ambalo ukilifanya utaliona baada ya muda fulani, kama jinsi ambavyo wakati kama huu wa masika unachukua mbegu za mahindi alafu unazichukua unazipeleka shambani kwenye ardhi ambayo ina maji, si ni sawa? Aha. Unaipeleka kwenye ardhi yenye maji ile mbegu, unachimba shimo, unaifukia. Ukishaifukia, ndani ya moyo wako panakuwa na matarajio ya kwamba miezi kadhaa mbele, kama ni mahindi, miezi 4 nitapata matokeo ambayo hayafanani na aina ya mbegu niliyoipanda. Kanuni ya mavuno iko hivi: unavuna zaidi ya mbegu uliyoipanda. Mbegu ni moja ya mhindi, lakini inakuja na ile cob, nini hiyo unaitaje, gunzi lenye mahindi mengi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ukiyafanya yanafananishwa na mbegu. Ukiyapanda unazosona matokeo yake miezi 2 au miezi 5 ijayo, lakini matokeo lazima yaje. Ni mambo ambayo hayatakuangusha kwa kuyafanya. Kwa kifupi, manake unapanda mbegu. Ni mtu ambaye uko busy kupanda mbegu. Kwa kuyafanya uko busy kupanda mbegu. Nitarudia tena, kanuni ya mavuno iko hivi: utavuna vingi kuliko mbegu uliyoipanda. Kwa mfano, Ibrahim alipanda mbegu ya kumwamini Mungu, ilikaa miaka 25 bila kumpa matokeo. 25 years. Jamaa amepanda mbegu ya kumwamini Mungu, anaonyeshwa nyota tu, sio watoto. Anaambiwa atakuwa baba wa mataifa, alafu picha inayokuja ni nyota. Kama nyota zilivyo za angani ndivyo watakavyokuwa wanao, ndio utakao uzao wako. Mtoto mwenyewe yuko wapi? Hakuna. Akamwamini Mungu, akahesabiwa haki. Na baada ya pale akakaa miaka 25. Ahadi ya Mungu ikatimia akiwa na miaka 100. Ndio mimi niwaonyesha hapo. Mbegu aliyoipanda ni mbegu ya kumtumaini Mungu. Biblia inasema hata katikati ya mazingira yasiyofaa, kama hali ya kufa kwa mwili wake na kufa kwa tumbo la mke wake Sara. Kufa manake nini? They are ineffective to produce. Yani manake havina nguvu ya kuzaa. Katikati ya yale mazingira, Biblia inasema akishaiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akiamini ya kuwa yeye aliyesema anaweza kufanya kile alichokisema. Kwa jamaa ali-incubate kile ambacho Mungu amekisema, alikiatamia, akakifanya kikawa kama mbegu. Haya, ahadi ikatimia akiwa na miaka 100. Tupige mahesabu ili uone Mungu, ukisikia kuvuna kuna matokeo makubwa kuliko ulichokipanda, inakuja hapa. Baada ya ahadi ya Mungu kutimia, Ibrahim akiwa na miaka 100 alifurahia ile ahadi kutimia kwa miaka 75. Kwa maana yake ni miaka 25 mara tatu. Kwa miaka ya kusubiri ilizidishwa mara tatu kwa miaka ya kufurahia matokeo. Kwa hiyo kumbe hizi matokeo utakayopata kwa hizi mbegu hayatafanana na mbegu tulizopanda. Kwa mfano kuja kanisani hivi lisali moja ni mbegu kubwa sana. Mtu asikudanganye, ni mbegu kubwa unaipanda. Kuja hivi kanisani ni mbegu kubwa ambayo unaipanda. Itakuja kujizidisha kwa wanao na kwenye uzao wako kwa namna ya ajabu sana. Alafu ile miaka 75 haikutosha mpaka leo namsema Ibrahim. Maana ni kama anaishi vile. Kwa hiyo haya mambo ambayo nitazungumzia hapa ni kama mbegu, utayaona tu mbele. Na ukiyafanya yatakuletea matukio makubwa zaidi ulichokifanya. Twende tuangalie mbegu ya kwanza ya ukuu. Mbegu ya kwanza ya ukuu tutazungumzia kwa habari ya uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni mbegu.
Uwepo wa Mungu. Mbegu ya kwanza ya ukuu ni uwepo wa Mungu, the presence of God. Ni uwepo wa Mungu. Mnaelewa? Ndio mtaji pekee ambaye tunao. Uwepo wa Mungu, kwa nini nimeushusha mpaka hapa? Ni kwa sababu gani? Ndio mtaji pekee ulionao wa kufanya chochote ambacho unataka kukifanya hapa duniani. Kama jinsi ambavyo mtu anakuambia nataka nifanye biashara ya simu, una shilingi ngapi ya kuanzia biashara? Na 500,000. Basi tunaweza tukaanza kuzungumza sasa, nikupe simu ngapi? Kwa sababu una cha kuanzia. Yamkini hauna milioni 20, yamkini hauna milioni 40, lakini mtaji wa kwanza ulionao ni uwepo wa Mungu. Iko tu ni mtaji wa kuanzia kila kitu ambacho nataka kukianza hapa duniani, na kidumu na kiendelee na kiishi. Mtaji wa kwanza ambao unauhitaji sio fedha. Mtaji wa kwanza unaohitaji ni Mungu kukubali kutoka na wewe, ni Mungu kukubali kwenda na wewe unakokwenda. Huo ndo mtaji wa kwanza. Duniani mtu mwenye fedha ndo mtu ana nguvu. Lakini kwetu sisi mtu mwenye nguvu ni mtu mwenye uwepo wa Mungu. Kwa sababu kweli Biblia yenyewe inasema kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Dunia ni mali ya Bwana. Wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Vijazavyo ni mali ya Bwana. Vinavyoonekana hewani ni mali ya Bwana. Vilivyo chini ya ardhi ni mali ya Bwana. Kwa maana yake huwezi kuondoka na huyu alafu kaishia kuwa na matukio madogo kwa maisha. Haiwezekani. Mungu akikubali kwenda na wewe, vitu vimekubali kukufuata. Yaani Mungu akifanya maamuzi ya kwenda na wewe, vitu vimekubali kukufuata. Akikubali tu kwenda na wewe, vitu vimekubali kukufuata. Ndio maana tukutaki ufukuze vitu, tunakutaka umtege Mungu akubali kukaa. Akikubali tu kukaa, kusimama mahali, vingi vimeanza vitakusubiri pale pale. Havitakutangulia wala havitakuacha, vitakuja pale. Ndio hicho. Hata kama hauna vitu vitakufuata. Unamwona Yohana Mbatizaji alifanikiwa kwenda na Mungu nyikani. Vitu na watu vikamfuata nyikani. Wana wa Israeli walifanikiwa kutembea na Mungu jangwani kwa sababu Mungu alikuwepo kama wingu wakati wa mchana na kama nguzo ya moto wakati wa usiku. Maadamu tu Mungu alikuwepo pale, vitu viliwafuata jangwani. Mikate ambayo haijaokwa na mashine za kwetu huku mikate imeokwa mbinguni ikaanza kutupwa chini. Yaani vitu viliwafuata kule. Kware, sio walikuwa wanakaa wapi? Wote wakasafiri wakafuata kule. Unapata concept yangu. Maji yalikuwa yamejificha kwenye mwamba gume gume. Inaitwa mwamba gume gume. Limwamba ligumu. Ninasadiki ya kwamba hata na baruti inaweza isipasue mwamba gume gume. Baruti inaweza kupasuka yenyewe. Lakini kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa nao, maji yalitokea umomo kwenye mwamba gume gume. Mtaji wetu wa kuyaendea maisha ni uwepo wa Mungu. Huo ndo mtaji wetu wa kuyaendea maisha. Kule nje wanapokuwa wanakuja hapa kila siku jioni, alafu ingelikuwa basi unakuja kumsikia mtu mzima mwenye mvi. Ingelikuwa unakuja kumsikia mtu ambaye amejenga ghorofa 5. Unakuja kumsikia mtumishi wa Mungu kijana. Hata kuuliza maswali, umekosa cha kufanya? Kila siku jioni kule tu. Unafanyaje? Ukweli ni kwamba tunatafuta mtaji ambao watu nje hawajui. Unaitwa uwepo wa Mungu. Wakati kansa inamtafuna mtu, sisi tunatembea tu. Wakati kuna kitu inaweza kumtafuna mtu, sisi tunatembea. What you need is the presence of God. Yaani maana yake Mungu akubali kwenda na wewe. Hicho ndicho kitaka. Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Nye watu, Biblia inasema hivi, ingalikuwa sio Bwana wangalitumeza tukiwa hai. Yaani wengine mngezikwa mnapumua kabisa. Hamjaumwa.
Ingalikuwa sio Bwana, unasikia watu wanasema kwamba alikuwa mzima mchana, ila mpaka sasa hivi jioni hatunaye. Tuache wale ambao labda leo kupata shida ya afya, kuna wale ambao ni ghafla. Wengine hapo kutuangalia hivi, jeuri yetu ni Mungu minus God ni upatu uvumao, ni debe lisilo na kitu. Kila upepo ukija unalichukua. Wengine ndivyo tulivyo, yani ukimtoa Mungu pembeni, ukitoa neema Mungu pembeni, tuna peperushwa mpaka na upepo. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Tusome kwa sauti, Biblia inasemaje?
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema, kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Ndio. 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 Aha. Sababu? Rudia tena
Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
kwa sauti. Mtaji wa Bwana Yesu ulikuwa nini? Mungu kuwa pamoja naye. Ndio mtaji wa kushikika aliokuwa nao Yesu, ni Mungu kuwa pamoja naye. Mimi nafikiri kama una uhakika na uwepo wa Mungu, unakuwa mbahatishaji mzuri sana hapa duniani. Jambo la kwanza nafikiri unapaswa kuanzia pale. Je, Mungu yuko pamoja na mimi? Ya kwamba so far ninavyotembea sijawahi kumshawishi Mungu. Alafu kingine sasa, Mungu kwenye nyakati hizi afanye kazi kwenye masuala ya muonekano wa nje. Nafikiri ni watokea mwanzoni sasa, lakini operation yake ilikuwa ni tofauti na sasa hivi. Biblia inasema mimi Mungu nachunguza moyo, najaribu viuno. Kwa hiyo maana yake sasa Mungu huyu ambaye tunaye wala hashawishiwi na mionekano yetu ya nje. Anacheki hali zetu za ndani. Kwa hiyo kama kwenye roho yako hauna uhakika na uwepo wa Mungu, hilo ni jambo baya sana, baya sana. Aliyokusema mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwakasege, sentensi ambayo wakati sijaokoka nilikuwa nimeokoka lakini nilikuwa na muda mfupi kwenye wokovu, ilinishtua. Akasema hivi, ni laana kutokuisikia sauti ya Mungu. Kuna sentensi nyingine sio za kuzisikia wakati huko mchanga kiroho na ujui kama unaisikiaga au haisikiagi. Sema ni laana kutokuisikia sauti ya Mungu. Mimi naweza kusema hivi, ni laana kutokuwa na uhakika ya kwamba Mungu yuko na wewe au la. Umepunguziwa matokeo. Jeuri yetu ni uwepo wa Mungu. Kama hauna hiyo jeuri, unakuwa ni mtu wa staili gani hapa duniani? Tuambiane tu kweli. That's why ukisikia shuhuda kama za wenzako, kama akina Pendo, msema Pendo. Ukisikia shuhuda kama za wenzako, baada tu ya kuokoka, akakubali kubeba kila kitu ambacho kinamfanya Mungu asikae mahali, akatupa nje, cha msingi ampate. Nazoka. Jaribu kufikiria, Derek Prince amekuwa akiumwa, alikuwa na shida ya depression sijui miaka mingi. Ni mtumishi wa Mungu mkubwa, anafundisha huko na huko, lakini baraka ya Mungu haishikiki. Mambo kwake hayako sawa, yani uchumi wake hauko sawa. Derek Prince ni mtumishi wa Mungu mkubwa kwa wale ambao wamesoma vitabu vyake na wamewahi kumsikia kwa njia ya video za YouTube. Derek Prince siku moja akiwa amekaa sebuleni kwake, akaangalia ukutani, akaiona sanamu ya Kijapani ambayo baba yake aliletaka nyumbani kwao, yeye ndo akairithi, yeye ndo akaichukua akaanza kukaa naye nyumbani. Akaiangalia, ni sanamu ya dragon. Alafu alivyoiangalia hivi, miaka yote anakaa nayo, anateseka na depression, mambo yote yamefeli kwenye maisha yake. Alivyoiangalia hivi, Mungu akamwambiaje? Fungua maandiko, tafuta maana ya dragon kwenye Biblia. Akaenda nyoka dragon, akagundua ni wanyama ambao wanamwakilisha mpinga Kristo kwenye siku za mwisho. Sasa Mungu akamuuliza kwa Roho Mtakatifu, unakaa nacho cha nini nyumbani kwako? Kwa nini unakikubali? So far kama unajua moyoni mwako ya kwamba hiki kinamwakilisha shetani, unakiweka nyumbani kwako cha nini? Kweli Mungu anakaa kwenye mioyo yetu, lakini kina reflect nini nyumbani kwako? Akakichukua, akakichoma moto. Depression kwa heri, shida ya kiuchumi kwa heri. Kumbe sasa hata kama tuje hapa tukianza kuomba na wewe unaomba re pa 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 re pa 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 pa, Ruka na unaruka. Kama kuna vitu vinaondoa nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, usiruke. Tulia tu viondoke. Kwa sababu nani anapenda kuwa msindikizaji kwenye haya maisha? Hapana, ni mbaya kuwa msindikizaji. Akakitoa kile kisanamu, alivyotoa kile kisanamu, mambo yake ndo akaanza kuona baraka za Mungu, akaanza kuitwa huku na huko, akaanza kuwa vitu vikafunguka kwake. Nilisoma kitabu chake cha Blessing and Curse. Ni kikubwa, kina peji 450. Nikisoma ndo nikaelewa vitu vingi vinavyowatokea watu. Sometimes mwingine unakuta anateseka na vichomi. Omba vichomi havitoki. Omba vichomi havitoki. Kumbe kakaa na mkuki nyumbani. Na rohoni na maana. Kakaa na mkuki nyumbani. Sema huu nilipona babu. Hau hauna masuala kabisa ya kichawi, huu babu alikuwa anakaa nao. Wewe unajua babu alikuwa anamwabudu nani na huo mkuki? Unaona? Tunapoelewa hivyo, tunaanza kuwa na kinachoitwa heart consecration, wakfu wa moyo. Tukitoka pale tunakuja na body consecration, wakfu wa miili yetu. Tukitoka pale tunakuja na tusemeje, vitu, vifaa na nyumba tunaviconsecrate kwa Mungu. Nimesema vitu vingapi? Ukishajua kuna vitu waga vinaondoa uwepo wa Mungu, utaanza kudumbukia kwenye moyo wako. Unafanya kinachoitwa heart consecration, wakfu wa ndani. Utadumbukia ndani, utagundua kuna vimawazo unavyo viko ndani, yaani vile unavijua wewe peke yako, ndani ya ndani wako kikapi nakuja. Alafu unaanza kujitakasa, unaanza kumwambia Mungu, nisafishe kwa neno lako, na yaweza mambo yote katika nitie nguvu, kwa sababu nimezaliwa mara ya pili, si mimi naishi, bali ni Kristo ndani yangu. Unaanza kuvitoa kutokea ndani, sababu viko kwako na wewe ni shahidi. Si Daudi alisema nitakase na mambo ya siri? Yes, ni yako unayo wewe. Ha? Vya ndani kabisa unafanya wakfu wa moyo wako. Ya kwamba moyo wako, Biblia inasema moyo wangu umefurika kwa neno jema. That is consecration. Huo ni wakfu. Moyo wangu umefurika kwa neno jema. Moyo wangu umefurika kwa neno jema. Kuna watu makanisani ambao wanatembea na wake za watu ila wanamfurahia Bwana. That is not heart consecration. Yaani huo moyo haujawekwa wakfu kwa Mungu. Hata mapenzi ya Mungu jui. Haya, unadumbukia ndani, unaanza kujiweka wakfu kwa kupitia neno. Ukitoka pale, mwili huu ni wa maana mbele za Mungu kwa sababu unaitwa hekalu la Roho Mtakatifu. Na kwa sababu mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu, unaanza kuesteem, kuupa heshima yake huu mwili. Moja, mwili sio kwa ajili ya zinaa. Mbili, mwili sio kwa ajili ya kulisha kila kitu kwa sababu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Huwezi kulisha mwili ugoro, huwezi kunywesha mwili pombe, huwezi kupa mwili sumu. Unaudharau mwili ambaye ni hekalu la Mungu, eh? Umekaa hapo na kula udongo. Udongo ni chakula cha mchwa. Lakini unaanza kula udongo, unasemaga mimi nikiwa mjamzito ndio hiki chakula changu ambacho nakipenda. That is not a consecration. Ni kudharau mwili uliobeba. Ni kutokuwa akili mzuri wa mwili wako. Umekaa kanisani na kula udongo. Mimi kuna wakati najisikia kula udongo. Nyoka atabiriwe destiny yake ni mavumbi ya nchi. Na wewe una destiny moja na nyoka ya kulamba mavumbi ya nchi. Terrible. Umekaa kanisani unalambaga udongo kidogo. Mchwa ametengeneza mahali fulani, umetengeneza unaubomole wa mchwa, pup. Unamumunya. Bila aibu unatupia mdomo ndani tumboni. Kesho una shida. Na umwaga hapa mchungaji, na umwaga hapa. Kemea na kukemea, kemea na kukemea. Kumbe mtu mmoja ambaye alikuwa heshimu mwili wake kama hekalu la Mungu. Mwili, Biblia imesema sio kwa ajili ya zinaa. Na kwa sababu hiyo huwezi kutembea na kila mwanamke, huwezi kutembea na kila mwanaume hapa duniani. Huu mwili hakuumbwa kwa ajili ya zinaa. Viungo vyako havikuumbwa vifunuliwe na kila mwanamke, wala havikuumbwa vifunuliwe na kila mwanaume. Sikiliza, nikilala na mwanamke mmoja inaitwa uasherati au uzinzi. Nikilala na wa pili inaitwa uchafu. Sasa utakaje na vile vitu wakati ni uchafu? Tunaanzia hapo hapo. Destruction ya uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu vinaanzia hapa. Baada ya kutoka kwenye mwili, kwamba umegundua mwili huu sio kwa ajili ya zinaa. Huu mwili sio kwa ajili ya zinaa. Come on.
Haya, tukitoka kwenye mwili tunakuja kwenye nyumba zetu. Mahali tunapokaa lazima pawe na wakfu. Kuna baadhi ya vitu haviwezi kukaa nyumbani kwetu, tunaviangalia tu. Lisanamu la dragon limekaa au ling'ombe. Tunakuja kwenye vitu pia ambavyo vinatuhusu. Huwezi kwenda kununua t-shirt ina kichwa cha ng'ombe. Umekosa vitu vyote vya kununua mpaka kununua kichwa cha ng'ombe. Umekujua tafsiri ya kichwa cha ng'ombe kwenye Biblia? Ng'ombe. Au uko kanisani umenunua t-shirt alafu ina Bob Marley amepiga moshi wa sigara. Katika vyote ulivyoviona iko hujakiona. Au umeenda kununua t-shirt ina mafuvu ya kichwa. Warning, warning. Mifupa miwili imepanga imekaa hivi alafu kichwa. Hata sayansi tulivyokuwa tunaanza tu shule ya msingi na sekondari walituambia ni hatari. Sio? Si sawa? Hata kwenye haya nani hizo nini haya matanki ya mafuta haya, magari ya mafuta haya, si yamechorwa kila kitu? Maana ni danger. Alafu na vaa t-shirt. Kuna kijana mnakumbuka leo kumwambia hapa akurudi kanisani tena. Kiatu kina picha hiyo ya danger. Nguo zake zina hizo picha. Na t-shirt kaambia hivi, kijana, you are full of the things. Kwa nini? Kiatu kina picha hiyo na hii haiwezekani akafanya hivyo isipokuwa roho iliyoko ndani inamuinspire kufanya vile vitu. Tukitoka hapo tunakuja kwenye wakfu wa vitu. Ndio maana ukishajenga nyumba niite nije kuiweka wakfu. Usiingie tu kama mkimbiaji, kama mkimbizi. Niite niweke wakfu. Na nyumba zinataka wakfu. Vitu vinataka wakfu. Nikamwambia nakuja kwenye maisha yetu ya kawaida. Nikamwambia hata simu, epuka kununua simu zilizotumika. Tunakuja kwenye wakfu wa kawaida. Yamkini umekaa na simu alafu kila siku inazimika zimika, kumbe kuna mama mmoja aliibwa, alafu ukoziwa shilingi 100,000. Simu ya 500,000 ukoziwa 100,000, ukaibeba mkononi. Unatembea na simu mkononi, mwenyewe analalamika nyumbani. Nakuja kwenye wakfu wa vitu. Vile vitu ndugu zangu vinatoa uwepo wa Mungu. Hata kama Mungu atakuwepo, anakuwa ineffective, hafanyi kazi na wewe. Biblia inasemaje? Katika mambo yote Mungu hufanya kazi na watu gani? Wampendao, katika kuwapatia mema, yani walioitwa kwa makusudi yake. Mimi nilikuwa ni mpenzi mzuri wa kununua vitu. Naweza kununua chochote tu, lakini siku hizi no. Ni hatari sana. Nilisema siku moja pia, ni hatari kumnunulia kijana sendo. Anatembea na sendo pea moja tu barabarani. Alafu unamwona alivyokakaa, anaangalia angalia nyuma. Sister 2000 tu hapo, sister nitoe ya kula. Alafu anaangalia nyuma, sister nitoe tu 2000, au unanipe basi nipe buku. Unachukua sendo za shilingi 1000 wakati ukiziangalia ni za shilingi 20,000. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hata nawe ndani unajua kabisa hii imeibwa. Ila unapenda bure. Tunakuja kwenye wakfu wa vitu. Lengo la kuongea haya maana yake nini? Ni ili Mungu akikaa na wewe afanye kazi na wewe. Kuna Mungu kaa na wewe na asifanye kazi na wewe. Inapaswa Mungu akikaa na wewe afanye kazi na wewe. Kwa ile afanye kazi na wewe, anza kuangalia, dumbukia ndani ya ndani kwenye moyo wako huko ambako sisi hatuoni. Njoo mbili kwenye mwili wako, tatu kwenye hata maeneo unakoishi. Kuna mama mmoja kanisani hapa hapa akaja akaanza kutulilia na mke wangu. Mume wangu anamkata mwanangu, mume wangu ananikata, anatulilia. Tukaona na unamwonea huruma, unajua Unatamani kumuomba Mungu rudisha huyu mwanaume. Natamka neno kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mke wangu akamwambia kwamba tuambie huyo ni mume wako au ni mwanaume mwenye familia alafu anaishi nawe pembeni? Akasema ndio ana familia. Iko wapi? Iko Mwanza. Akasema unaona akili ya huyu ndugu ilipoanzia sasa kuharibika. Yaani anataka sisi tuwajibike kumuonea huruma kwa kosa la kibibilia. Biblia inasema ndoa na heshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Tayari ameingilia ndoa ya mtu, anavunja ndoa ya mtu, alafu anataka baraka za Mungu hapa. Mbona vitu vinapoanzia?
Sasa niulize maswali. Miaka hii inaenda, eh? Kukaa kanisani bila kuwa na matokeo ni jambo baya sana. Kukaa tu kwenye viti vya makanisa, umekaa kanisani hapa na upate matokeo ni jambo baya. It's better ukafanya mambo yaende kwa kasi, kwa kutupa visivyofaa na kubaki na vinavyofaa. Usipopata matokeo, utapata matokeo ya kuipata roho yako. Ukikosa matokeo ya kidunia, basi umepata roho yako, ina uzima milele. Kuliko kusema ya kwamba amna hii ni kama tunachelewa. Sikiliza, kufanya dhambi hauwahi. Hakuna anayefanya dhambi akawahi. Yeyote anayefanya dhambi hawahi, amekwama hapo hapo. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Umekuwa na maiti inatembea? Hamjanisikia? Biblia imesemaje? Mshahara wa dhambi ni nini? Umewekwa na maiti inatembea? Rohoni hapo hapo umeishia hapo. Azini na mwanamke? Umewekwa na mtu asiye na akili anatembea? Yuko hapo. Uwepo wa Mungu ni mtaji wa kwanza wa kuendea maisha. Mtaji wa kwanza wa kuendea maisha. Hauna hii, mimi nakwambia dunia hii unafanya mark time, unazunguka pale pale. Ninaomba nizungumze vitu vitatu. Sasa watu kukaa na neno. Kukaa na neno. Eh? Kukaa na neno. Eh? Kwa wale ambao mlikuwa hapa ibadani, mmekumbuka kuna kijana mmoja alikuwa anaongea sana hapa, tulikuwa tunamuombea. Sasa alikuwa tunahubiri wote wawili. Mnakumbuka? Nikamwombea jana. Juzi sijui ile. Ameacha kuhubiri na yeye. Unajua kwa nini imekuwa hivyo? Ni kwa sababu gani? Yuko kwenye uwepo wa neno. Mafaili yanatengenezwa. It's very powerful. Napata picha yangu eh? Yes. Haya, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Picha rahisi, naye neno alikuwa Mungu. Manake neno ni moja na Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa pointi ya msingi ni naye neno alikuwa Mungu. Manake neno la Mungu ni moja na Mungu. Haya sasa watumishi wa Mungu. Maana yake ufunuo mwingi wa neno ni ufunuo mkubwa wa Mungu kwenye maisha yako. Ufunuo mwingi wa neno ni ufunuo wa nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Hakuna iko, hakuna uwepo wa Mungu. Hakuna iko, hakuna nguvu za Mungu. Sasa nikiongea hivi, ninakuchochea uanze kutafuta kulijua neno la Mungu, kwa sababu ukilipata umempata Mungu. Mungu hana tofauti na neno lake. Mimi nawajaribu kuwasaidia watu wa Mungu, hasa nyinyi ambao mko mahali hapo, wafanya biashara, mna miradi radi, mna kazi kazi, someni Biblia. Naomba niwashauri kwa urafiki kabisa, someni Biblia. Acheni mbio ambazo hazina nani, mbio za sakafuni. Acheni hayo maisha. Pata muda wa kusoma Biblia yako, lielewe neno. Ni uhai wa kesho yako huo. Nye watu, lisomeni neno la Mungu na someni Biblia katika balance. Kote kote, usisome pande mmoja unakotaka faida wewe. Kwa sababu ni rahisi kwanza kusoma maana ni Mungu atupae nguvu za kupata tajiri, na ni Mungu aliyesema uasherati usitaje kwenu kamwe. Ndio Mungu huyo huyo mmoja. Kwa hiyo usimzungumzie Mungu upande mmoja, kwa sababu Mungu amejibalance. Ninataka mwanze bidii, weka bidii ya kusoma Biblia yako, tena isome kwa balance, alafu acha ikukosoe. Wewe umezaliwa mwaka juzi juzi tu hapa, sio 1950, 1900, zote ni 99, 1970, 1000, hakuna 1800 humu. Haipo. Na kwa sababu wewe ni wajana, sisi ni wajana. Kuna mstari unasema hivyo, unajua eh? Sisi ni wajana tu hatujui neno. Utafute mchungaji. Sisi ni wajana tu hatujui neno. Utafute. Hebu tafuteni bwana wataalamu wa kusearch. Sisi ni wajana. Si ni Ayubu yule. Sisi ni wajana. Bwana kuchekesha mtu wa jana. Nikuwekea bidii ya kusoma Biblia. Eh?
Ya Ayubu.
Ayubu sura 8 mstari wa 9. Ayubu 8:9. Ayubu 8:9. Ayubu 8:9. Someni.
Naomba ufungue ili sio kasema alisema mchungaji. Naomba ufungue ili niwe moja na Mungu kwa sababu niko moja na neno lake muda huu. Fungua Biblia, sio mzito. Ayubu sura 8 mstari wa 9. Mmefika eh? Hapo hamuongei. Mnakataa kusema kwamba si ni wajana. Tusome kwa pamoja. Biblia inasemaje? Usisahau neno tu kwa sauti. Rudia tena. Endelea. Ndio maana soma Biblia. Wewe ni wajana tu. Sijui kama ilivyonipasa kujua. Sema sisi ni wazee, sisi ni wazee. Biblia inatambua kama wajana. Uzee wako weka pembeni. Hapo nimewaweza. Wewe ni mzee, mtu mzima wa miaka 50 hapa kanisani, ila Biblia inakutambua kama mtu wapi? Wajana. Alafu inasemaje? Haujui neno. Kwa hiyo weka bidii ya kufanyaje? Ya kulijua neno. Naomba niwaongezee watu wa jana. Haleluya. Naomba niwaongezee kidogo. Naomba niwaongezee. Haya. Wakorintho wa kwanza sura 8 mstari wa 2. Wakorintho wa kwanza sura 8 mstari wa 2. Ukitaka uwepo wa Mungu ujifunue kwa maisha yako, tambua kwamba ni mtu wa jana. Kwa hiyo kwa sababu ni mtu wa jana, weka bidii ya kujiupdate. Soma Biblia, jua vitu vingi. Biblia inamuita baba yako Mungu wa mbinguni mzee wa siku. Mchungaji umepata hiyo point. Kwa nini anaitwa mzee wa siku? Kwa sababu ni neno. Kwa ukitaka kuwa na siku nyingi kwenye Biblia uwe na nini? Neno ni mzee wa siku. Ancient of days, mkongwe aliyekuwa toka siku za Ibrahim, aliyemwambia toka. Hilo neno lilosema toka ndio neno ambalo lisema na iwe nuru. Mzee wa siku ndio huyo. Shetani ashuki. Tunavoomba, hata kama unaomba unaruka juu. Repa kata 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 ka rondo robo, piga push up, ruka juu. Anachokiheshimu shetani ni neno. Usio kwa sababu shetani ni joka la zamani. Kwa kama ni joka la zamani, lamtaka mzee wa siku.
Na mimi ni wajana.
Na wewe ni wajana tu. Bora weke bidii ya kujua neno. Wakorintho wa kwanza sura 8 mstari wa 2. Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, akidhani, hapo ndo kiburi changu kinakufaga kila siku humo. Yaani kifika kwa huo mstari narudi chekechea. Sio darasa la kwanza. Angalia maneno. Imesema hivi, mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado. Manake hata chekechea bado. Huu mstari wa ubiri wanaokataaga huu. Moja mstari ambao usomagi na wahubiri ndio huu. Kwa sababu wahubiri wanakuambiaje? Mimi najua. Ukimwona mtu anasema mimi najua, jua ndo ameishiwa. Sentensi ya mimi najua haiwezi kutoka kwenye mdomo huu. Inakinzana na maandiko. Wewe usema mimi najua. Biblia imesemaje? Hujui. Kwa ukishasema najua, ujue you are so limited in the spirit. Na kwa sababu hiyo ndio umeanza kuishiwa kutokea pale. Na hiyo kwa watumishi wa Mungu ambao mnafanya kazi pia chini yangu hapa, kama kamata hiyo kitu. Usubiri kama anayejua, ubiri kama anayehitaji. Ili kesho Mungu akupe kingine. Fundisha kama ambaye anahitaji. Usifundishe kama ambaye amefika mwisho. Sababu ukifundisha kama aliyefika mwisho, ndio maana navyohubiria pia nahubiria kwa unyenyekevu, kwa sababu na mimi nahitaji. Hajui neno lote bado kama impasavyo kujua. Oh, tunapaswa kuendelea kujua. Sisi ni wajana tu, hatujui neno. Tunapaswa kuendelea kujua ili tuweze kukopu na mzee wa siku, kutembea vizuri na mzee wa siku, tuweze kumuelewa mzee wa siku kama watu wa jana ambao hatujui nini kilimpataga Adamu wa kwanza, hatujui nini kilimpataga Ibrahim, hatujui nini kiliendelea kwenye lineage ya mwanadamu nzima, hatujui. Napaswa kutafuta kujua neno la Mungu. Kuna mhubiri mmoja mwinjilisti wa miaka ya nyuma sana Marekani, wakati unasema amemaliza siku zake duniani, yuko kitandani, Ndo anakaribia kuondoka, wanasema ya kwamba alisema kitu kimoja: ningalijua siku za uhai wangu ningewekeza kulijua neno kuliko kuomba sana. Alisema hiyo sentence. Anajaribu kusema kitu gani? Wao miaka yao walikuwa wanaamini sana maombi, na kwenda maombi ni silaha, na hiyo haipo kwenye Biblia.